السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الأحبة وضيوفنا الكرام، نسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى. Ndugu zetu wapendwa, wageni wetu mliohudhuria kwenye semina hii al-dawratu al-ilmiyatu al-ula lilmuwazzafin, semina ya kwanza kwa ajili ya wafanyakazi na wanataaluma ambayo itafanyika hapa katika mahadi yetu hii, mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, kuanzia leo usiku wa tarehe 28 ya mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1447 Hijiria, itakwenda mpaka tarehe 8 Rajab katika mwaka huu wa 1447 min al-hijrati an-nabawiyya, mwaka 1447 tangu hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo italingana sawa na tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka wa 2025 mpaka tarehe 28 ya mwezi huu wa 12 mwaka wa 2025. Karibuni sana ndugu zetu kwenye viwanja hivi vya Mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ninawakaribisha kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Imam Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullah ta'ala, Muhammad bin Yazid Al-Qazwini, mmoja katika imma wanawazuoni wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa, sahibu sunan, ana kitabu chake maarufu Sunan Ibn Majah. Ameitaja hadithi kwa sanadi yake na mtiririko wake mzuri kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, akisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia akisema, sayatikum aqwamun yatlubuna al-ilma, kuna watu watawafikia nyinyi, watakuja kwenu kwa ajili ya kuwa wanatafuta ilmu. Sayatikum aqwamun yatlubuna al-ilma, kuna watu watawajia ili hali wao wanatafuta ilmu, ndio lengo lao. Fa idha ra'aytumuhum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba na anawaelekeza Waislamu wote, anasema fa idha ra'aytumuhum, mkiwaona watu hao, faqulu lahum marhaban biwasiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aqnuhum, mkiwaona watu hao basi waambieni karibuni kwenye kushikamana na wasia wa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tena na wafundisheni. Wa aqnuhum ay allimuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri kwamba kila zama watakuja watu kwa ajili ya kutafuta ilmu kama mlivyokuja nyinyi hapa. Mmeacha miji yenu, mmeacha jamaa zenu, mmeacha shughuli zenu, mmeacha mambo yenu mengi tu, mkafunga safari kwa gharama zenu, mkaja hapa, nia Madhumuni, malengo na makusudio ni kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tukiwaona watu wa namna hiyo tuwaambie marhaban biwasiyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunawaambia marhaban biwasiyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, karibuni kwenye kushikamana na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah kile tulichojaliwa tutawafundisha. Ndiyo maelekezo tuliyopewa na mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa aqnuhum, na wafundisheni. Hadithi iko katika Sunan Ibn Majah. Al-Imam Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala hasanahu. Ni hadithi safi, haina shida ndani yake. Karibuni sana, karibuni sana kwenye jambo hili. Hili ni jambo letu, tunahitaji kutiana nguvu, kushajishana, kupiana maneno ya kuliwazana, kupiana miongozo mpaka tufike kwenye malengo, tulifanikishe jambo hili. Tunafahamu kwamba malengo makuu ya semina hii ni kujifundisha dini. Semina huwa zinafanyika nyingi tu, zina malengo tofauti tofauti. Sisi malengo yetu kwenye semina hii, labda malengo ya kiujumla, ni kuieneza ilmu sahihi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya kusomesha, kutia nguvu na kuimarisha uelewa sahihi wa Uislamu kwa Waislamu, Waislamu wa viwango vyote vya kielimu, tangu wale wa chini mpaka wale wa katikati na wa juu, Waislamu wa tabaka zote, maskini, matajiri, wenye kazi na wasio na kazi, tabaka za kielimu, wasomi wa mambo ya kilimwengu na wasio wasomi, wake kwa wanaume, watoto kwa wakubwa. Malengo ni kuieneza ilmu na ufahamu au uelewa sahihi. Na semina hii bilkhusus itawahusu wanataaluma wenye taaluma zao mbalimbali ambazo zimetajwa hapa na mtangulizi, wafanyakazi kwenye sekta binafsi, sekta za umma, ambao hawapati muda wa kusoma kwa sababu ya kushughulishwa, na pengine kabla ya hapo pia walishughulishwa na masomo kabla ya kuingia kwenye kazi, na pengine kabla ya hapo katika kukua kwao hawakupata fursa hiyo kutokana na hali za miji yetu, labda kukosa mwamko wa ilmu au wao kukosa wa kuwashajiisha. Ala kuli hali wamepitwa na suala la ilmu, lakini sasa kutokana na mwamko uliopo wako tayari kusoma. Sisi tumefungua milango yetu wazi kama ilivyokuwa lengo kuu la maahadi hii kueneza ilmu, basi semina hii ikawekwa, na insha Allah semina ya aina hizi zitakuwa endelevu kwa ajili ya kutoa taaluma ya dini. Kwa hiyo hapa tumekuja kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kupitia semina kama hizi kuna kujenga mahusiano na kuujenga udugu wetu wa Kiislamu, kuimarisha mshikamano wetu baina wanataaluma na wafanyakazi vile vile, kujenga mahusiano na chuo chetu hiki, kwa sababu chuo kina malengo Makubwa kabisa na dhamira madhubuti kabisa ya kuieneza ilmu ifike mbali zaidi ya hapa ilipofikia. Kwa hiyo ujio wenu utayajenga mahusiano haya. Tutakuwa tuna mahusiano ya karibu ya kitaaluma. Tutabadilishana taaluma zetu kwa ajili ya mustakbal wa Uislamu. Kwa miongoni mwa malengo pia ni hayo. Kwa ila kila mmoja angekaa kwake, pengine taaluma ikapatikana kwa njia ya online. Wewe uko kule, yule yuko kule, hatujuani, min warai alkawalis, min warai judur. Tusoma nyuma ya ukuta. Sijui nani ni nani, mwalimu ni nani, mwanafunzi ni yupi, hawa watu hawajuani. Lakini mkusanyiko au mikusanyiko kama hii ni ya kiaina yake, ni ya kipekee na ina faida kubwa sana. Kwa katika malengo pia ni kujenga mahusiano baina yetu, lakini pia kuleta ukaribu na kupeana miongozo ya kimalezi, kwa sababu watu wanapoishi pamoja kama ni watu wazima, wakikaa wakikutana siku moja tu, wakabadilishana mawazo, wakapeana taaluma, basi tayari hawa washajenga mahusiano. Sasa sisi tutakuwepo hapa kwa muda wa siku 10. Kuna vitu tutajifunza vya kitabia na maadili kupitia uwepo wetu sisi hapa wenyewe kwa dhati zetu. Naamini kwamba hilo litafanyika biidhnillahi alkarim. Na malengo mahsusi ya semina hii ni kutoa elimu ya msingi na ya kina zaidi kuhusu nafasi ya dini katika maisha yetu sisi ya kila siku na kazi zetu, kuwafundisha watu, kwa sababu dini ndio imetufundisha namna hiyo, imetufundisha tuwe waadilifu, waaminifu, watu wenye ihtiramu na heshima na kazi zetu na majukumu tuliyopewa. Kwa ndani ya semina yetu hii pia tutajifundisha vitu hivyo, lakini pia kuimarisha uwezo wa kupambana na kuzishughulikia changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo katika kazi zetu kwa misingi ya dini, kwa misingi ya dini yetu. Lakini pia kujenga moyo wa kupenda kujifunza katika jambo la dini. Hili ni jambo muhimu sana, mtu kuwa ana moyo wa kujifunza katika jambo la dini. Katika utangulizi uliotolewa hapa wakati tukisomewa ratiba la masomo yetu, katika mambo ya msingi yaliyotajwa kuna masomo yatasomeshwa hapa. Miongoni mwa masomo hayo ni Al-Quran Al-Karim, pia utasomeshwa hapa Tauhid na fiqh ambayo ni elimu ya sheria za Kiislamu. Taendelea baada ya adhan, wakati wa adhan umefika. Naam. Katika masomo yaliyoainishwa kuwa yatasomeshwa kwenye semina yetu hii ni somo la Al-Quran Al-Karim, pia somo la Tauhid na somo la fiqh na mengineyo. Lakini ukitazama haya ndio masomo ya msingi, masomo mama ya dini, na yote ni katika malengo. Ukisoma masomo mengine yote, elimu za lugha, elimu za misingi kama usul al-fiqh, usul al-hadith na mengineyo, yote unayosoma kwa ajili ya masomo haya. Usul tafsir, yote unayosoma kwa ajili ya masomo haya. Na maana masomo yale mengine ni nyenzo na ni njia ya kukufikisha kwenye masomo haya. Kwa haya ni masomo ya msingi na ndiyo masomo ya awali kwa kila Muislamu anayetaka kujifunza dini.
Itakuwa si sahihi mtu kujifunza dini akawa anasoma mambo makubwa makubwa, mambo ya miamala ya kisheria, soma mambo ya ikhtilafu mbalimbali, lakini hajui Qur'an. Mtu huyo atakuwa amekosea njia katika usomaji wake. Mimi najua Waislamu wengi wanajua mambo mengi katika dini kwa kusikia mawaidha, kusikiliza durusi, lakini kuna kundi kubwa la Waislamu halijui kusoma Qur'an. Kwa safari ya elimu imeanza katikati, mahali ambapo si sahihi. Na siku zote utaishi na kikwazo cha kupata elimu kwa kuwa umeanza mahali sipo. Sisi tulipolitazama jambo hili tukaona kwamba ni tatizo, tukaona tulitatue tatizo hili, na njia ya kulitatua tuanze pale mwanzo. Kwa hivyo basi, somo la Qur'ani halikuwekwa tu kwa ajili ya kunogesha mazungumzo au vikao, limewekwa kimkakati. Sisi tunaamini kwamba wale wote ambao walipitwa na elimu hii ya kusoma Qur'an kwa sababu yoyote ile, miongoni mwa sababu nilizozitaja na nyingine, pengine ulikupelekwa madrasa lakini kwa sababu ya utoto ukafanya fujo ukaacha kusoma, au mwalimu hakuwa na sifa ya kusomesha, kazi yake kuchapa tu, au madarasa nyingine kazi mwalimu anaimbisha tu, watoto waingia madrasa mpaka wanamaliza skuli darasa la 7, hana chochote anachokijua. Ikawa wewe ni katika watoto hao waliokosa elimu ya dini kwa kujifunza Qur'an, au kuna sababu nyingine zilizopelekea kwamba sasa ikawa wewe huijui Qur'an, pengine umeisoma pia huijui kiusahihi wake, waisoma Qur'ani makosa makosa. Kuna wengine ukimpa msahafu utamwona mumunya asoma, lakini hasoma kwa sauti, ni vituko vitupu, hakuna kitu, lakini anajidanganya, aminyana minyana mwenyewe na nafsi yake. Tulipoliona kwamba hili ni tatizo kubwa sana katika nchi zetu hizi, tukaona tulitafutie ufumbuzi, na ufumbuzi wenyewe tuanze mwanzo kusoma Al-Qur'an Al-Karim. Hapa kuna kitu nataka kukisema, na naomba muwe makini katika hili unisikiliza. Umekuja hapa, najua pengine baba yako shekhe, elimu ilikuwa nyumbani kwenu, pengine mji uliotoka mji huu una elimu nyingi sana, lakini wewe hukusoma sawa sawa. Qur'ani bado ni tatizo kwako. Usione aibu, usione haya kuanza mwanzo. Wewe jifanye hujui, jifanye hujui. Kwa tutaanza sisi kusoma mwanzo kabisa kwa wale wasiojua kweli, lakini wale ambao tayari wanajua, sababu tutafanya usaili, utafanyika mtu mmoja mmoja, mtaangaliwa ili mpangiwe sehemu zenu mnazostahili. Kama Qur'ani waigonga gonga ovyo ovyo, waipeleka ndivyo sivyo, basi usijisikie vibaya. So, sasa mimi kusoma kwangu kote nilikuwa nafundisha watu, mimi ilikuwa hivi na hivi, nilikuwa najua, pengine nilikuwa imamu huko, naambiwa leo sijui. Hujui. Hao tutakaowapanga kuwa ni walimu wako ni watu wana uzoefu kusomesha hiyo Qur'an. Kwa hiyo usione vibaya kuambia sasa bwana wewe utaanza kusoma al-qaidatu nuraniya, tena utaanza alif. Do. Leo sasa nianza kusoma alif, mimi na watoto na mke na wake. Anza. Anza hapo hapo, usione vibaya. Anza mwanzo. Kuna kheri na wewe. Na kwa tajriba na uzoefu tulioupata, sababu hii si semina ya kwanza ya watu wa aina yenu. Nadhani baadhi yenu pia mshawahi kuhudhuria semina hizo, semina za wanachuo, yani za wanafunzi wa vyuo vikuu. Tumekuwa na utaratibu huu kwa miaka kadhaa.
Kwa ile tajriba tulionao na uzoefu tulionao, hizi siku 10 zikitumika vizuri, utaona mabadiliko biidhnillahi alkarim. Sisi tunajua kwamba nyinyi ni wanataaluma kwenye taaluma zenu, lakini katika hao hawana taaluma wapo ambao wana wepesi wa kukamata na kuelewa, wepesi wa kutamka. Lakini pia tunajua kwamba kuna watu ni wepesi wa kuelewa lakini ni wazito wa kutamka, na wengine hawana uzito wa kutamka lakini wana uzito wa kuelewa, na kuna wengine wamekusanya hayo mawili. Uelewa wake ni mgumu katika jambo hili, lakini pia ulimi wake ni mzito katika hili. Sisi tuko tayari kusaidiana na wewe biidhnillahi alkarim, na ndio maana tukataka idadi maalum ili tuweze kuihudumia. Sisi tumejipanga kwenye ile ratio yetu ya walimu na wanafunzi, basi wasizidi mwalimu mmoja wasizidi wanafunzi watano. Mwalimu mmoja asizidishe wanafunzi watano. Lakini tumejipanga kwa ajili ya kutoa huduma kwa namna hiyo. Kwa hiyo insha Allah tutasaidiana kwenye jambo hili. Ikienda jambo hili kwa namna hiyo, mkikaa na mwalimu namna hiyo, wanafunzi watano kwa muda wa siku 10 kwa vipindi vilivyotajwa, basi ile qaida an-nurania ukiisoma vizuri kabisa na maelekezo ukiyasikiliza na ukaonyesha juhudi, wewe uliokuja leo si yule atakayeondoka baada ya siku 10 insha Allah. Tunaamini hivyo. Na wale waliokuwa zaidi ya hapo pia nao wana mwelekeo wao wa kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kikubwa zaidi ni utayari wenu. Najua mmekuja mko tayari kwa ajili ya semina, lakini sasa tujenge utayari mwingine. Tuamue sasa mimi nimeamua kujifunza dini yangu. Kadhalika maneno yangu yatakuwa ndio hayo hayo kwenye somo la tauhid, kwenye somo la fiqh. Tuwe tayari kupokea na kujifunza. Sasa kwa kuwa hili ni jambo la ilmu, na ilmu ni ibada. Katika dini yetu ilmu ni ibada. Kwenye elimu hizo nyingine za kusoma, kusomea kazi na taaluma mbalimbali, hakuna lazima ikhlas. Mimi nasoma taaluma hii kwa sababu kazi zake ziko wazi wazi tu. Ukisoma vizuri utapata ajira. Si ndio hivyo? Unaangalia kwa sababu elimu ni biashara, elimu ni maisha. Sio? Kwa hiyo mimi nitasomea kitu fulani kwa ajili ya maisha. Uambiwa umepata dhambi wewe. Haujapata dhambi. Kwa sababu haya ni kwa ajili ya kilimwengu. Sawa? Ukichanganya na nia njema jambo litakuwa zuri zaidi. Lakini kwenye elimu ya dini haifai kabisa. Haifai kabisa, haitofaa kabisa, lazima iwe ikhlas, yani nia njema, usome kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginevyo. Kwa hili jambo lizingatieni sana. Katika kipindi cha kuwepo hapa, ikhlasi ndio jambo la mwanzo. Tujalie kwamba kutokana na hali yako na mazingira yako ulionayo, Allah amekupa mtihani, kila unavominyana wapi ulimi haukubali au akili haikubali. Hili lina sababu nyingi, lakini tujalie kwamba imetokea kwako ni hivyo, Allah aliepushe. Lakini wewe mmoja au nyinyi wawili au watatu, imetokea kwenu hali ndiyo hiyo, kuna faida utaipata. Hata kama lile lililolengwa ulipate hukulipata kwa sababu ya kizuizi ulichonacho cha ufahamu au namna ya utamkaji, lakini ukiwa na ikhlas kuna kitu kingine utakipata na utaondoka na thawabu zile zile wanazoondoka nazo wenzako waliohudhuria hapa, au pengine zaidi. Kwa hiyo ikhlas ni kitu muhimu sana tuko kwenye ibada. Nadhani mtakuwa mmenielewa kwenye hili. Lakini kitu kingine ni as-sabr, uvumilivu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, wakati mko skuli, A level, O level, vyuo, mlifunga msuli sana, mmesoma.
Mlikuwa mwakesha kusoma kwa ajili ya hiyo taaluma mlikuwa mnaitafuta. Sidhani kama mlikuwa mwakaa tu mwafanya anasa na nini, mwajenda huku na kule, hampatilizi masomo. Sidhani kama ni hivyo mpaka mkao mmefika hapo mlipofika. Kuna juhudi na subra kubwa mliifanya. Sasa jambo hili linahitaji subra zaidi na zaidi. Kwa ninachowaomba ndugu zangu, tuwe na subra. Pengine mwalimu wako akawa mkali kidogo. Pamoja na hayo yote, sisi tuna utaratibu wa kukaa na walimu wetu na kuzungumza nao na kuwapa mbinu na kuwapa miongozo, wawe wavumilivu, wawe wapole, wawe laini. Ha? Sababu ndio utaratibu hivyo. Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu. Aya zote zitawasomea ili wakae katika hali yao kama waalimu, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pengine mazingira fulani labda ukakutana nao mwalimu ukaona kama vile umetwezwa wewe, kwa sababu wewe kule wewe ni bosi. Sasa vipi ataniambia mtoto mdogo wewe ataniambia hivi? Vipi atanisemesha namna hii? Basi fanya subra hapa. Kile cheo kile kiondoshe kidogo. Kaa nafasi ya nani? Ya mwanafunzi. Fanya subra. Na kwa sababu ya subra biidhnillah alkarim, matlaba yale matakwa yako utayafikia biidhnillah. Pana maneno mengi na aya nyingi, hadithi nyingi kuhusu sabr, lakini chukueni hili kwamba tunahitaji subra. Kitu kingine ni juhudi binafsi. Sasa sisi tunaweza kutengenezea mazingira, tukaweka mambo mbalimbali mazuri mazuri, lakini kama hakuna juhudi binafsi jambo halitafanikiwa. Tujitahidini sana, tuvuke kile kiwango, tujitahidini. Elimu inataka jitihadi kubwa sana, bidii. Kwa naomba jambo hili. Katika upande wa subra pale, subra inahitajika wakati wa kusoma ile elimu yenyewe, kwa sababu elimu sio kitu kidogo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutaleta kwako neno zito. Ni kitu kizito sana, si kitu chepesi. Na utafutaji wa ilmu ni kitu kinataka mukabada, yani mtu ajifinyange mwenyewe, avumilie, sio kitu sahali. Na hakuna dawa ya kuramba ya kupata elimu, au kwamba utasomewa hapa tufanye fanye tayari ushajua. La, sabri yako inahitajika. Lakini subra kutokana na wenzako pia. Pengine mwenzako uliopangiwa mara akuudhi, mara akafanya hivi, au mwingiliano na watu wako uliona hujafurahia. Fanya subra, muda ni mfupi sana. Fanya subra kwa mazingira unaoishi, mahali unakapolala. Tutajitahidi au tunajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu, lakini ufanye subra mahali unapolala, subra katika hizo hamamati, vyoo, kwenye chakula, subra kwenye mambo mbalimbali. Fanyeni subra. Yani usiwe tena ni mtu kulalamika tu, sasa mbona sasa, fanyeni subra. Kwa hiyo hatujakamilika sisi, lakini kama mambo yanakwenda vibaya vibaya sana, unaona kwamba sasa athari yake itakuwa mbaya, mtawaona wasimamizi wapo hapa. Pana idara maalum kwenye chuo hiki, kuna idara maalum ya taalimu wa tarbia. Kazi yake ni kusimamia mambo ya elimu na malezi, mambo ya nidhamu na mengineyo. Kwa hiyo mkiwaona watu hao ambao mtatambulishwa pia na mtawajua kwa vile mtakavyoishi hapa, basi ni vizuri mkatoa ushirikiano na wao au mkapeleka malalamiko yao kwao ili yashughulikiwe kwa haraka. Lakini kitu kingine pia ni kusaidiana. Tusaidianeni katika jambo la ilmu, wanafunzi kwa wanafunzi, wanafunzi na walimu wao, tusaidiane ili tuvuke kwa haraka. Tumechelewa kwa sasa. Wewe una miaka 30 au 25, robo karne, au na miaka 40 sasa ushaingia kwenye utu uzima, ndio wasoma alifu sasa, ba ta da, umepitwa kwa miaka mingi sana. Man khafa adlaj. Kwa hiyo takana uende kwa haraka.
Fanye bidii na biidhnillahi alkarim, ukifanya bidii na mkasaidiana vizuri kabisa, basi siku 10 hizi zitapita katika hali ya faida, tutapita na faida nyingi sana ndani yake. Kwani siyatosha tu Waislamu kuwa na uelewa, mimi sina swali, nafunga Ramadhani ikija, sasa kusoma dini kwani lazima? Kuna muhadhara utakuja kuhusu masala ya fadhila za ilmu na maulama utakaotolewa na Sheikh Abu Hashim. Nadhani haya yatakuja kufafanuliwa, lakini nitakuambia tu elimu inatofautiana. Nikisema inatofautiana, yani kwa mujibu wa hukumu ya kisheria, hukumu ya dini. Kuna kiwango cha elimu kusoma Muislamu au kuwa nayo elimu hiyo ni fardhi ya lazima, asipojua anapata madhambi. Alafu kuna kiwango katika elimu sio faradhi ya lazima kwa watu wote, inaitwa ni fardhu kifaya. Hiyo ndio kazi sasa ya tulabu ilmi waliojikita kusoma elimu tu ili waifikishe, ili wasomeshe, watakuja kuwa mashehe, makhatibu, makadhi. Hicho ni kiwango kingine. Sasa mimi nataka nizungumzie hii elimu ya lazima ambayo sisi Waislamu wote tunatakiwa tuijue. Elimu hii ndio tunapambana nayo kuifikisha kwa watu. Sasa wewe utakiwa uswali. Sasa utaswali vipi? Swala yako waijua? Je, mathalan tuamue sasa tupitishe, tuwasimamishe mmoja baada ya mwingine aiswali swala yake kwa sauti. Je, ndivyo tunavyoswali, tunavyotamka ndivyo? Au tumumucha tu? Lakini angalia jambo la ajabu ambalo lipo katika huu ulimwengu leo. Kuna Waafrika wengi wengi tu katika Waafrika, tena mpaka Waislamu hapo. Labda ikitokea mtu amesimama amezungumza Kiingereza cha ovyo ovyo, makosa mengi tu, watamcheka sana, cheka sana. Bali watu wengine wanatafsiri maendeleo na elimu ni kuzungumza Kiingereza vizuri. Hii ndio akili ya Mwafrika mjinga. Mwafrika mjinga kabisa. Sisemi hivi kutweza kwamba elimu ya haina maana. Ni ile akili yako ilivyosetiwa ikawekwa vizuri kabisa, ukawa mjinga, ukaona kwamba ndio jambo la fakhri, jambo la maana kabisa, na watu kwa kutolijua wewe, watu watakucheka kabisa na kukushangaa. Juu ya Kiingereza bwana, juu hamna elimu hapo. Mwafrika mjinga, eh? Lakini vingine mzungu huyo huyo akazungumza Kiswahili makosa makosa, la mbele akalipeleka nyuma, la nyuma akatamka sivyo, watu wakafurahi wakacheka kwamba mzungu bwana, anaona akazungumza Kiswahili bwana. Mnaelewa kwamba yeye sasa akikosea lugha yetu hana neno. Pengine akazungumza maneno ikawa hivyo ni matusi, lakini sasa hajui, lakini sasa kwa sababu mzungu, mnaelewa? Mwafrika mjinga. Lakini sasa tukilirudisha jambo hili, huyu akosea kwenye aya, azisoma aya uongo, hana neno, hana neno. Mimi nimesoma bwana, ataja aya ovyo ovyo tu, hajulikani aabua afanya nini, lakini hiyo sawa tu. Namna tumefikia kiwango cha kuipuuza elimu ya dini yetu hata katika yale mambo ya msingi kabisa. Soma suratul Fatiha, ataisoma makosa mwanzo mpaka mwisho, lakini hana neno. Lakini ingekuwa Fatiha ni ya Kiingereza na amesoma sivyo, mjinga sana yule, hajui Kiingereza. Mwafrika mjinga.
Amefikia kiwango cha namna hiyo. Sasa kiwango cha watu kuwa hawajui dini katika yale mambo ya lazima ambayo ni wajibu juu yao kuyajua, yamefika kwenye kiwango cha mwisho kabisa, hasa kwa wanataaluma kama nyinyi. Kweli mna taaluma katika mambo mbalimbali, fani mbalimbali zimetajwa hapa, tukizichanganya ndege inaruka, lakini dini hamna. Unaona sasa kazi tukiileta sasa swala kwa sauti, swala tu kitu cha kwanza cha msingi kabisa, sikuambii katika mambo mengine ya ndani zaidi. Kwa tuna wajibu wa sisi kujifundisha dini yetu kwenye kiwango hicho cha mwanzo katika tauhid. Siku moja nilikuwa nikizungumza mahali, nikazungumza nikasema, leo mtu akifa akilazwa kwenye kabri yake, wewe ukifa hapo sasa hivi pap, si utakwenda kuzikwa? Ukiwekwa tu kaburini pale, watu wakifukia, malaika watakuja na maswali yao matatu ya msingi, watakiwa wewe uyajibu. Sasa tujalie sasa ndio umekufa sasa, wewe hapo sasa tutakuzika kesho, tukichelewa saa 7 tap wazikwa. Miongoni mwa maswali utakaoulizwa, utaulizwa kuhusu ni nani Mola wako aliyekuumba wewe ni nani. Utaulizwa kuhusu Mola wako, ndio swali la kwanza kabisa ambalo utakiwa ulitolee majibu sahihi. Na sisi tutamjua Mola wetu kwa njia ipi? Tunamjua Mola wetu kwa majina yake na sifa zake. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah ana majina mazuri kabisa, muombeni kwa majina haya. Inna lillahi 99 isman 100 illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema hakika Allah katika majina yake ana majina 99. Hayo majina hayo atakayeyadhibiti ataingia peponi. Muelezee Mola wako kwa majina yake 99, wayajua? Na ushakufa sasa. Na swali la kwanza ndio hilo. Max 50 zimeondoka. Na ukishafeli ile umefeli. Mmenielewa? Sasa ukisema maneno hayo, ukirudi kwa Waislamu ukiwatazama hivi, utaona wametahayari kabisa. Kweli mimi sijui bwana. Sasa itakuwaje? Mimi sijui. Mnanielewa ninachokisema? Na haya ni katika mambo ya lazima yeye kujua. Atajua wapi? Na ndio maana katika ile maswali matatu utakayoulizwa yakiisha yale, ukianza kubabaika, Mtume صلى الله عليه وسلم anasema mnafiki asiyejua huyo atasema ha ha la adri. Ataulizwa ukusoma wala hukujifunza? Kwani wewe ukusoma? Umeelewa? Ina maana tuna uwajibu na ulazima wa sisi kusoma dini yetu. Tusisome ili tuwe makadhi, tuwe na wewe endelea na kazi zako na shughuli zako, lakini kuna mambo ya msingi unatakiwa ujifunze. Na kila kitu kina kiwango chake. Utaanza hapa, utakwenda hapa, utakwenda hapa mpaka utafika hapo. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi niwapongeze, maana hapa kidogo nimewasakama sakama, lakini niwapongeze kwa hatua mlizozichukua na maamuzi mazuri mlioyafanya ya kuacha shughuli zenu na mambo yenu mkaja mahali hapa kwa ajili ya kujifunza dini yenu na wengine kujiendeleza katika elimu. Hivi viwango tulivyoviweka hatukuviweka kwa kubahatisha, kwa sababu pale kwenye kujaza pale wajaza wewe umesoma vitu gani na vitu gani. Kuna sehemu imewekwa, nadhani mnakumbuka. Kwa tunapata huyu hakusoma, huyu amesoma kiasi hiki, huyu atastahili kwa tamhidi ya kwanza, yani kitengo cha maandalizi ya mwanzo kabisa. Alafu kuna tamhidi ya pili, pana idadi, kila sehemu pana idadi yake. Alafu kuna watu wa mustawa wa kwanza, pametajwa somo la nahwa. Hawa ni watu ambao washavuka viwango hivi vyote viwili kwa mujibu walivyojielezea pale, kwamba kumbe alishai kusoma hiki, alishai kusoma hiki, alishai kusoma hiki, au ni talib ilm. Kwa hiyo amekuja kujiendeleza hapa. Wapo watu wa namna hiyo, na wale waliokuja mwanzo kabisa pia wanao nafasi yao. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa maamuzi mlioyafanya. Kwa kweli ni jambo kubwa zuri la kutiwa moyo.
Na katika nchi yetu hii kutangazwa jambo hili alafu patikane watu wana taaluma zaidi ya 100, kusema kweli sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Allah walipe kila khair. Allah azithibitishe nyoyo zenu, awape utulivu na umakinifu katika swala la ilmu, na kile mlichokifuata hasa ambacho ni ilmu basi mkipate kwa wepesi. Na kwenye hili ndio kuna izza ya Uislamu. Inshallah katika muhadhara wangu nitakuja kuzungumza, nitakuja kuligusia zaidi kwa upana jambo hili, namna izza ya Uislamu inavyopatikana kupitia ilmu. Kwa hiyo hapa mmekuja kuutia nguvu Uislamu, na Allah atawalipa kwenye hili. Kwa hiyo sisi tushirikiane, tusaidiane katika khairi hii. Sisi hatutaki kingine chochote kutoka kwenu zaidi ya kutupa muda wenu wa sisi kuwahudumia kwenye jambo hili. Tusaidiane katika hili. Sasa zile tashwishi nyingi ambazo zikututoa katika mstari, hebu tujaribu kuzipunguza. Unapoingia darasani, achana mambo ya simu, achana nayo. Wewe ujue kwamba uko darasani, sawa? Na hata wakati mwingine kuna mambo mengine hayana maana sana. Kama ni mambo ya kazi muhimu kweli unaweza ukayafuatilia, usije ukaharibu kazi ulionayo. Lakini kama vitu vingine vya udaku udaku hivi, umbea umbea na nini, haya mambo achana nayo kwenye kipindi hiki. Mara utakuangalia YouTube, mara Instagram, mara sijui hivi, mara WhatsApp huko, achana na mambo hayo kwanza. Hebu weka akili yako katika jambo la ilmu. Tusaidiane katika hili ili tuweze kufikia malengo. Mimi nahitimisha mazungumzo yangu haya kwa kuwakaribisha tena, karibuni katika mahadi yetu hii, mahadi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya. Marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum.